Na kabla haujazama kwenye dimbwi la mapenzi, kabla haujampenda sana mtu na kumpa akili yako, imani yako yote na moyo wako, hakikisha mtu huyo ni sahihi kwenye maisha yako, sawa eh? Kwa sababu mtu mmoja tu anaweza kuyaharibu maisha yako yote, na huyu ni mtu ambaye utamuamini sana na kumpenda sana kutoka ndani ya moyo wako, sawa eh? Anaweza kuyaharibu maisha yako yote, na mimi ushahidi ninao, sawa eh? Mimi na ndugu zangu ndio walikuwa wananifunza dini mimi, lakini kwa sababu ya mapenzi wakabadilika, sio watu tena wa misikitini, sio watu wa kheri. Ukiwaangalia unaweza ukatamani kulia. Subhanallah, Allah waongoze. Sasa hakikisha unampenda mtu sahihi katika maisha yako. Swali linakuja, nitamjuaje mtu sahihi? Mtu sahihi ni yule ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametaja sifa zake, akasema ni mwenye tabia njema na ni mwenye dini, sio aliyesoma sana dini, mwenye msimamo wa dini yake, anaifuata dini yake, sawa. Lakini anayetoa mtu sahihi na anayemjua mtu sahihi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Zungumza na Allah, mwambie ya Allah, kuna mmoja amekuja kunihitaji kwenye maisha yake, mimi sijui, kwa dhahiri namuona ni mzuri, lakini kwa ndani sijui. Wewe ndiye unajua yaliyofichikana katika dhamiri na siri, ya Rabbi nionyeshe. Sasa watu wengi wanaenda kumuomba Allah awaonyeshe kuwa mtu huyu ni sahihi au sio sahihi, tayari yeye kaisha mpenda. Allah anapokuja kukuonyesha na kukuletea dalili za kuwa yule mtu sio sahihi, upendo unakuziba, hauoni yale mapungufu. Baadaye unasema na istikhara nilifanya mimi. Hapana, Allah ukimtaka ushauri, sawa, atakupatia kitu bora zaidi. Tujitahidi kufanya istikhara kabla hatujazama ndani ya mapenzi, sawa.